Mafundi ujenzi mkoani Dodoma wametakiwa kutoa taarifa pindi wanapopitia changamoto ya kuombwa rushwa kabla ya kupatiwa kazi na baadhi ya wakandarasi.
Lakini baadhi ya maeneo tumekutana na changamoto za mafundi hawa kupata ajira ni mpaka watoe rushwa, wakati kazi ile ni ya serikali, pesa ni za serikali, lakini Watanzania wengine ameajiriwa tu kwenye mradi ni afisa utumishi, wanatumiaga message, mkuu hapa hatupati kazi mpaka utoe rushwa. Sasa wote hao naomba niwahakikishie, tunaendelea kushughulika na kila mtu ambaye anapoteza dhamira njema ya Mheshimiwa Rais, dhamira njema ya serikali ya kutamani nyie mfaidike na kazi za serikali bila vikwazo.
Hayo yamesemwa na Mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule katika semina iliyoandaliwa na kampuni ya Rockmax International ya kutoa mafunzo kwa baadhi ya mafundi kuhusiana na matumizi ya bidhaa zinazozalishwa na kampuni hiyo. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV.
Rais wa awamu ya sita ni rais ambaye ameongoza kwa kuleta miradi mingi ya maendeleo katika mkoa wa Dodoma. Yaani tukianza kuhesabu idadi ya shule, sasa hivi nchi yetu ina zaidi ya miaka 60 ya uhuru. Uhuru tulipata mwaka 61, kwa hiyo inaelekea sasa kwenye 63, si ndio? Kama ndivyo, tukihesabu idadi ya shule tulizokuwa nazo kabla hajaingia madarakani na hii miaka mitatu ambayo anaenda kukamilisha sasa akiweko madarakani, tunaona shule zilizojengwa utafikiri ndio tunapata uhuru kwa kasi ambayo anaifanya. Shule nyingi za msingi tutaziona zilichakaa, lakini Mheshimiwa Rais sasa anajenga upya. Ukienda kwenye afya utaona kuna wilaya zilikuwa hazina hospitali za wilaya mpaka leo Mheshimiwa Rais anajenga. Kuna kata au tarafa zilikuwa hazina vituo vya afya vinajengwa. Kuna zahanati zinajengwa, kuna shule mpya zinajengwa, barabara na kila aina ya miradi. Kuna vyuo vya VETA vya ufundi, nyie vinawahusu sana mafundi. Katika historia hatukuwahi kuwa navyo kwenye wilaya nyingi, lakini Mheshimiwa Rais amesema wilaya zote ambazo hazina vyuo vya ufundi lazima alete vyuo vya VETA. Sasa hivi tunapoongea sisi ni wilaya 4 zilikuwa hazina vyuo, vinajengwa. Maana yake nyie mafundi kokote utakapokuwa kwenye wilaya utaweza kupata ujuzi unaoutaka na kutakuwa na mafundi ambao wana utaalamu. Mpeni maua yake mengi Mheshimiwa Rais. Lengo la miradi hii anayoifanya Mheshimiwa Rais ni matatu. Ya kwanza ni kutoa huduma za jamii, kwa sababu shule ikiwekwa tutaenda kusoma, hospitali ikiwekwa tutaenda kupata huduma za afya, barabara ikiwekwa tutapita vizuri. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kutoa huduma kwa jamii. Lakini lengo la pili, kwa nini anaweka miradi mingi hii? Ni kutoa ajira. Lengo la tatu ni kuongeza uchumi. Sasa hapa kwenye kutoa ajira, sisi mafundi linatuhusu sana. Kwa Mheshimiwa Rais analeta miradi ili nyie mpate ajira. Nitoe mifano ya miradi michache tu ambayo iko kwenye mkoa wetu wa Dodoma. SGR sasa imeisha ujenzi, lakini ikiwa inaendelea na ujenzi, kipande chetu cha Morogoro kuja Dodoma Makutopora kiliajiri watu 8,000. Hao wote walikuwa na uhakika. Walikuwa na uhakika wa kula, walikuwa na uhakika wa kutunza watoto wao au familia zao, walikuwa na uhakika wa kupata matibabu na huduma nyingine. Mradi wa Mtumba, wakati ule majengo yote yanaendelea kwa kasi, ulikuwa umeajiri watu 8,000. Mtumba pale, wakati ule kila jengo linajengwa. Sasa hivi yamepungua kwa sababu mengine mengi yameshaanza kumaliza ujenzi, wako kwenye hatua za finishing. Mradi wa barabara ya mzunguko umeajiri watu 1,000 hadi 800, wanapungua kulingana na mahitaji ya kazi za wakati husika. Airport wameajiri watu 500, mara ya mwisho tulipotembelea ilikuwa 542, nao wanaendelea kupungua na kuongezeka kulingana na kazi. Lakini mnafahamu kuwa serikali ilikuwa inasema Hapa naona mko mchanganyiko, wako wanaoenda kupata kazi wenyewe, lakini wapo ambao wanaajiriwa na mafundi, si ndio? Huko nyuma ilikuwa serikali inatoa kazi kwa wakandarasi tu, lakini serikali ikasema sasa mkandarasi anapata hela ile anafaidika, alafu wanaofanya kazi zile ni wale wale mafundi ambao yeye amewaweka. Kwa nini hawa mafundi kwa miradi hii midogo midogo nao tukawajaribu wao wanafanya wenyewe moja kwa moja? Fundi ukimpa darasa atashindwa? Tukikupa kupaka rangi kwenye darasa huwezi kushindwa. Tukikupa kupaka rangi kwenye kituo cha afya huwezi kushindwa. Kwa hiyo serikali ikaja na mfumo unaosemwa force account, ambapo fundi wa kawaida na yeye anakuwa kama mkandarasi mdogo hivi, anaruhusiwa kwenda kuomba kazi mwenyewe akafanya kazi mwenyewe. Hiyo imetoa fursa kubwa kwa mafundi nao kujipatia kipato chao moja kwa moja. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kwamba kila mtu, kila Mtanzania afaidike na ile pesa. Kwa hiyo hata mafundi, zamani kwa unaletewa mafundi toka Dar es Salaam waje Dodoma, wa Dodoma ndio waende Kondoa. Sasa hivi pale pale kwenye kata walipo mafundi wa kawaida nao wanapata kazi zao. Pesa imezunguka, kila Mtanzania imemgusa, mama lishe imemgusa, fundi imemgusa, fundi rangi imemgusa, na kila mtu imemgusa. Huo ni ubunifu mkubwa, lakini mtu huyo anastahili pongezi, mpeni maua yake mengi mengi. Sasa nimeyasema hayo ili mkiona pale mnajenga unafurahia, wewe unajua kuna mtu ambaye ana utashi wake, haijaja kwa bahati mbaya, imekuja kwa sababu yuko rais ambaye anatamani kuona wananchi wake wanapata maendeleo au wanafaidi moja kwa moja ile keki ya taifa na wao waweze kuipata. Lakini ndugu zangu mafundi, hata ukiona mtu wa nyumba binafsi anakuita ukampakie rangi, uende ukaweke puti kwenye nyumba yake, usifikiri naye hahusiani na rais. Watu wanapata uchumi kama kiongozi aliye juu ametengeneza mazingira ya watu kujipatia fedha. Kwa hata mkiona watu wanajenga kwa kasi, sio ukasema ni mtu binafsi amejikakamua. Hapana, yuko mtu pale ametengeneza mazingira. Kwa hiyo watu wanapata kipato, ujenzi umekuwa mkubwa Dodoma, kila mtu ana haraka ya kujenga kwa sababu mazingira ya kujipatia fedha yamekuwa ni mazuri. Lakini mwisho wa siku hela hizi haziishii kwao, zinaenda hadi kwa mafundi rangi, wanapata kazi za kupaka rangi kila nyumba. Mimi huwa najiuliza, hivi nikiwa najenga nyumba Dodoma nitapaka rangi gani? Maana naona nikipita nyumba hii inanivutia, nikipita hii inanivutia, yani kila rangi, kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Hongereni sana. Na kwa sababu kupitia miradi ya serikali tumekuwa tukitembelea ile miradi tukikagua, najua pamoja na dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais ziko changamoto ndogo ndogo ambazo mafundi mnakutana nazo. Mwenyekiti wa Taifa amesema kidogo, lakini najua wako mafundi hawalipwi kwa wakati. Serikali inakuwa imetoa fedha za mradi, lakini kuna mtu hata kapata kazi pale, kaajiri vijana amewaweka, wanafanya kazi, lakini yeye hawalipi, au mtu anayetakiwa kuwalipa hawalipi kwa wakati. Hiyo changamoto tumekutana nayo baadhi ya maeneo. Lakini changamoto nyingine ni hii ameisema hapa kiongozi wenu, wako watu wanapata kazi za ujenzi. Unajua yule mkandarasi mkubwa anatakiwa kwenye kazi yake, kwa sababu kazi nyingi kubwa ni magorofa na nini, lazima mvae vifaa vya usalama. Kwa hiyo unakuta fundi anaweka pale, lakini unakuwa katika mazingira hatarishi kwa sababu hakupi vifaa salama. Lakini yeye anapoomba kazi mkandarasi anakuwa ameandika na gharama ya kununua vile vifaa vya usalama. Sasa anataka kubana matumizi ili kugharimu uhai wako wewe, ukianguka uanze kupata shida, lakini yeye kwenye bajeti yake alikuwa amesema nitanunua helmet, nitanunua reflector, watavaa na mabuti. Changamoto hizo tumekutana nazo baadhi ya maeneo. Lakini baadhi ya maeneo tumekutana na changamoto za mafundi hawa kupata ajira ni mpaka watoe rushwa, wakati kazi ile ni ya serikali, pesa ni za serikali, lakini Watanzania wengine ameajiriwa tu kwenye mradi ni afisa utumishi, wanatumiaga message, mkuu, hapa hatupati kazi mpaka utoe rushwa. Sasa wote hao naomba niwahakikishie, Tunaendelea kushughulika na kila mtu ambaye anapoteza dhamira njema ya Mheshimiwa Rais, dhamira njema ya serikali ya kutamani nyie mfaidike na kazi za serikali bila vikwazo. Haya mambo ya kutolipwa miradi ile ya force account, ukiona mtu anakuzungusha kukulipa na wewe unapaka rangi darasa, tutaacha namba ya simu hapa, naambia wewe tutumie message, kwa sababu inapokuja miradi ya force account, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inapokuja miradi ya force account, ile miradi ni miradi ambayo hela imeshapelekwa 100% iko shuleni, kama ni mambo ya elimu, kama ni mambo ya afya iko kituo cha afya. Tunategemea ukifanya kazi yako unatakiwa ulipwe haraka, uendelee na mambo yako mengine. Sasa tumekutana na vikwazo hivyo, niwahakikishie tunashughulikia, lakini mkiwa mnatupa taarifa zinapotokea tutawasaidia kwa haraka zaidi.